National government have formed an ad hoc committee to look into the boundaries issue at the Vast Agricultural Development Corporation land pitting the locals and the government agency in Magarini. Now, Kilifi Governor Gideon Mungaro and County Commissioner Josephat Biwott told residents of Ramada during a food distribution exercise that the committee will come up with clear boundaries and its details sent to the Ministry of Water, of Land rather, so that the process of resettling the communities can be effected. ADC has been claiming ownership of the land stretching to villages that have where communities live. Now, Public Service and Gender CS Aisha Jumwa asked the county government to list all residents with land rates arrears.
Akifanya kampeni katika manifesto yake alisema vizuri kwamba sisi wakazi wa Kenya, yeye atanunua ekari milioni 1 ili kila mtu ambaye ana shida akaweze kupata ardhi, ambaye hana ardhi akaweze kuwa mmiliki wa ardhi. Na hiyo iko katika manifesto yake, kama vile mambo ya housing. Na wakati huo akianza hivyo ndio atafanya.
Mimi nitaandika list ya yale mashamba yote ya kaunti ya Kilifi ambayo watu walipewa hati miliki na bado wanadaiwa na serikali, ili rais akija Kilifi aweze kutoa mwelekeo wa hayo mashamba, atasaidia wananchi vipi kufutilia mbali hiyo deni ya hiyo title deed, ili wananchi waweze kupata uwezo wa kutumia hizo hati miliki.
Tumetengeneza technical committee ambayo inahusu wale watu wa lands, ofisi yetu ya governor, ofisi ya county commissioner, hata tuta involve ofisi ya mbunge na MCA kuhakikisha kwamba hii shida ya ADC tutajua mpaka ni wapi, na kama serikali kuu